Dakika hizi chache naomba niwakaribishe kwenu na niwaambie karibuni sana kwenye ukumbi wa IDYDC. Ukumbi mahiri kabisa ambao kama una shughuli yako yoyote unaweza kufanyia hapa. Lakini mara kwanza nimetoa utaratibu, kama ndo kwanza unafika hapa unatamani kuweza kwenda kuweka wigi lako sawa au unatamani kwenda kuweka tai yako sawa, mwana baba, utatoka mkono wangu wa kushoto, utanyosha moja kwa moja, utakutana na milango miwili pale, bwana na bibi, na wewe utachagua uende wapi. Kwa dakika hizi mbili naomba niwalete kwenu familia ya bwana harusi. Familia ya bwana harusi, naomba kiguna njia waweze kuja kuanza kuingia hapa ukumbini kwa siku ya leo, familia ambao wameweza kutukutanisha siku ya leo, na hakika ni usiku mzuri, usiku mwanana ambao kila mmoja tunakwenda kuandika historia wote kwa pamoja. Mlangoni naomba tafadhali mwenyekiti, naomba niletee familia ya upande wa kiumeni.
Makofi na vigelegele kwao. Makofi na vigelegele.
Warudishe wakakae, warudishe wakakae. Asante. Wimbo unasema hongera sana wazazi kwa malezi mazuri ambayo mmeweza kuwapa watoto wetu siku ya leo. Lakini hongereni sana familia ya Kiumeni kwa kuweza kuingia kwa kuchangamka na kufurahi zaidi. Hakika ni siku adhimu ambayo kila mtu alikuwa anaisubiri kwa hamu. Makofi na vigelegele kwenu. Moja kwa moja naomba niwalete wageni wetu, familia ya Kimaro. Wageni wetu wametoka mbali, wamekuja mpaka Iringa. Wae tupo. Wae tupo. Sisi ni wenyeji hapa, inabidi tuonyeshe uwenyeji wetu. Wakati wanaingia familia hii, nitaomba wote tuweze kuwakaribia na kuja nao hapa mbele moja kwa moja. Ukiongeza familia ya upande wa kiumeni, tutakwenda kuwapokea na baada hapo tutakuja nao moja kwa moja hapa nilipo mimi, kuonesha ukarimu wetu na kuonesha upendo wetu na kuonesha namna ambavyo tunawajali. Lakini sisi waee ni wakarimu zaidi vile ambavyo unaweza kufikiria. DJ, niletee familia upande wa kikeni. DJ, sema nao.
Na vigelegele kwao. Familia ya Kimario inaingia upande wa kikeni. Naomba makofi na vigelegele kwao. Twende. Twende. Vigelegele wa kina mama.
Uhimidiwe Bwana. Wengine wanasema asante mama yawe, wengine wanasema sois béni, oh sois loué. Oh, haleluya.
Wangu. Niwashukuru sana na wote mjipigie makofi na vigeregere kwa kucheza vizuri. Sijasema mtu atoke. Mbona wenyeji alafu tuna mambo mengi. Hapa tulipo panaitwa Iringa. Iringa sisi ni wakarimu sana. Na jambo la kwanza tuwapongeze na tuwashukuru sana wageni wetu kwa kufika. Tuseme asante sana kwa kufika. Na moja kwa moja sisi tuna wimbo wetu ambao ni maalum. Tukija lazima tuwaoneshe wageni wetu vile ambavyo tunacheza. DJ sema nao, niambie, huu ndio utaratibu wa kucheza kwetu, vile ambavyo sisi tunacheza.
Nyukuwe nyukuwe ndinatabune nyukuwe ndinatabune.
Njoni tujue, wae tupo. Njoo, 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 njoo.
Nyukuwe nyukuwe ndinatabune nyukuwe ndinatabune.
Cheza na wageni wetu, cheza na wageni wetu. Cheza. Cheza nao. Yes.
Emite kusagala watike ndimalaya nene nyukuwe ndinatabune.
Cheza na wageni wetu.
Waikamane kule kulukolo kuya, waikamane kule kulukolo kumbila use usa. Waikamane kule kulukolo kuya, waikamane kule kulukolo kumbila use usa. Nyukuwe nyukuwe ndinatabune nyukuwe ndinatabune.
Cheza, cheza.
Nyukuwe nyukuwe ndinatabune nyukuwe ndinatabune. Emite kusagala watike ndimalaya nene nyukuwe ndinatabune. Emite kulenga watike ndimalaya nene nyukuwe ndinatabune. Waikamane kule kulukolo
Vigelegele wakina mama.
Fanyika, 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 fanyika,
Wae tupo.
epalie baba, epalie mama,
Wae tupo.
ifanyika, ifanyika,
Asante. Asante. Naamini kila mmoja ameshapata utulivu na ameshapata mahali pa kuweza kukaa kwa usiku wa leo, usiku mzuri kabisa ambao umeweza kutukutanisha, usiku ambao kila mmoja alikuwa anausubiri kwa hamu na bashasha, usiku ambao umefanya uende ukanunue nguo mpya, usiku ambao umemfanya uende ukavae wigi jipya, usiku ambao umekufanya wewe ukagharamika. Makofi kwangu tafadhali. Bila kupoteza muda, ninao vijana wawili ambao wao watakuja kusafisha njia kabla maharusi wangu usiku wa leo hawajaingia. Kama wako tayari, nataka DJ walete haraka kwa iwezekanavyo. Tuko nje ya muda, natamani tuweze kucheza, kula na kunywa. Hatuna mambo mengi leo usiku wa leo. Tuna mambo matatu makubwa. La kwanza ni kula, la pili kucheza, na la tatu mnalijua? La tatu mnalijua? Haya, tunao mambo matatu mazito usiku wa leo. La kwanza nimesema kucheza, la pili kula, la tatu mnalijua? Asante. Makofi na vigelegele kwenu. DJ wangu niletee wale vijana ambao wanaweza kuja kusafisha njia kati bwana na bibi harusi wawe mlangoni kwa ajili ya kuweza kuja. DJ sema nao, walete moja kwa moja.
Ladies and gentlemen, I hope you've all been for the world famous.
Makofi na vigelegele kwao. Hakika vijana wana kipaji. Mimi nikicheza hivi kesho mnanikuta pale government. Maana yake hii ni kipaji cha hali ya juu. Asante sana, naomba DJ aweze kuwarudisha. Asante. Sasa wakati maharusi wangu wanaingia, ninaomba ukumbi mzima tuweze kusimama, na kama hapo mezani kwako kuna kitambaa wewe kichukue, lakini kama kuna tishu wewe ichukue, lakini kama umekosa chochote cha kuweza kukichukua, vua wigi lako alafu baadaye utalivalisha tena. Chukua wigi lako baadaye utalivalisha tena. Ukikosa chochote cha kushika, naomba ukumbi mzima tuweze kusimama kwa ajili ya kuwapokea maharusi wetu usiku wa leo, na hawa si wengine ni ambao wameweza kutufanya sisi tuweze kukutana hapa, ni Dajari pamoja na Munila. Naomba familia zote mbili kwa umoja na upendo, wageni waalikwa, naomba wote tuweze kusimama. Asiyesimama anadaiwa kikoba labda. Anaogopa mwenyekiti wa kikoba yuko hapo. Marejesho kesho eh? Marejesho Jumatatu. Kuna mawili. Asiyesimama na roho ya husuda, uongo. Asiyesimama anawatakia nini maharusi wetu? Kama umekuja na nia njema kabisa ya kuweza kufurahia na kuenjoy usiku wa leo, hakika naomba utasimama kwenye kiti chako kwa miguu miwili. Lakini kama una matatizo ya kiafya na kama una matatizo mengineo, tunaomba uendelee kukaa. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kuweza kufurahi na familia ya Mgidange usiku wa leo, ninaamini mtaweza kusimama. DJ, naomba niletee maharusi wangu. Naomba wakati wanaingia shangwe, ndelemo na vifijo kwao. Asante. Twende.
Ukudekeza kama mtoto, furaha unafurahia, ghafla ugeuka moto, machozi unalia.
Vigelegele kwao.
Mimi mwenye pesa kama Dangote, penzi alijali umasikini, naweza penda mtu yoyote. Penzi sio somo, kasome kwa kitabu. Penzi imefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu. Penzi yoyoyo imeleta kwa wanangu vita, siku hizi siwaoni,
Niachie. Niachie.
Cheza. Asante. Makofi na vigelegele kwa bibi harusi wetu usiku wa leo. Hakika tumeona. Lakini mwenzenu kama nasahau hivi bwana harusi ndio huyu? Tumeuziwa mbuzi kwenye gunia. Mzee. Ndio Dajari? Eh? Ngoja tumsikie mzee bana. Ngoja tumsikie mzee.
Ni kama wanafanana.
Anasema kama wanafanana. Kwa maelezo niliyopata, huyu ni kaka yake na bibi harusi wetu usiku wa leo. Makofi na vigelegele kwao.
Papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye. Anyakaka akokaka te, alobaka te.
Asante. Sasa naomba nimlete huyu mwamba ambaye ametufanya tumekutana hapa. Huyu mwamba ambaye ametufanya tumefungua waleti zetu. Huyu mwamba ambaye ametufanya usiku wa leo anaingia katika historia nyingine kabisa, na atakuwa anafahamika kama Dajari ambaye nyumbani anamwacha Mrs. Makofi na vigelegele kwangu na kwake. Asante. DJ, niletee bwana harusi wangu usiku wa leo. Twende, twende Dajari. Ehe. Twende. Twende. Yes.
Papa mobimba ye, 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 papa mobimba ye.
Sijaona bado. Vigelegele. Sijaona vibe hilo, sio vibe la Dajari hilo. Sio kabisa.
Alex.
Uhodari anao, ndio maana kaka kamleta nyumbani na mambo yamekuwa bulbul. Lakini bado DJ ana mengi ya kusema. Au unasemaje? Makofi na vigelegele kwa maharusi wetu siku ya leo. Bado tuko na wewe na tutaendelea. Hakika nakwambia maharusi wetu wamependeza. Na kama ndo kwanza kabisa unafika, nataka tu nikujuze, huu ni usiku wa kitofauti, ni usiku ambao hujawahi kuuona, ila leo ndo unakutana nao kwa mara ya kwanza. Na ninakwambia kwamba hapo ulipo utakunywa, utakula na utacheza muziki. Hakika sherehe yetu imefana kweli kweli. Moja kwa moja kwa dakika kadhaa, naomba mwenyekiti kamati pamoja na kamati yako nzima, naomba muje kwa pamoja na uweze kutambulisha kamati na mtu ambaye atatufungulia kwa dua katika shughuli yetu ya leo. Naomba kama wewe ni mwanakamati na una shughuli ya kufanya, achia kwa dakika moja njoo tuweze kufungua. Naomba DJ niletee mwenyekiti wa kamati pamoja na uongozi mzima. Twende kamati, twende. Twende kamati, twende. Twende kamati yangu. Twende kamati. Twende kamati we. Twende kamati we. Twende kamati we.
Hakika nakwambia mimi mwenyewe nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mzee wangu mwenyekiti wa kamati hii. Kamati hii imekaa usiku na mchana ikifikiria shughuli hii ya leo itakuwaje, lakini shughuli hii ya leo itafanaje. Hii kamati ndio ambayo imeweza kufanya. Makofi na vigeregere kwao. Lakini kamati hii pia ndio ambayo imeweza kutuamini sisi vijana. Ni ngumu sana vijana kuweza kuaminika na kuendesha shughuli kama hii, lakini kamati hii kupitia mwenyekiti huyu imeweza kutuamini sisi vijana ambao tuko hapa tunafanya kazi. Ukiangalia hapa almost wote ni vijana. Unaanza na mimi mwenyewe nafahamika kama MC Isaac Kikoti. Kwenye meza yako hapo kuna kadi au business card. Ukinipenda, ukinihitaji katika huduma yoyote ya muziki pamoja na shughuli yoyote, nipo tayari. Lakini kamati hii haikuona kwamba nina udogo wa namna gani au ni watu wa namna gani, tumeweza kukubali na tukafanya kazi. Lakini kamati hii imemleta Mgonanzi. Huyu ni bingwa kabisa wa kuweza kupiga picha za mgando na picha zinazotembea popote alipoweza kupunga mkono, na tunashukuru sana kamati. Lakini kamati hii imetuleta kwenu, tumeweza kupata mziki mzuri kutoka kwa Vikasa Entertainment.
Vikasa Entertainment, let's get the party started.
Na kama una shughuli yako yoyote, iwe harusi, iwe send off, iwe kitchen party, tupo kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watu wa Iringa. Tunawapenda na tunahitaji sana kudumisha upendo wetu. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati aweze kutambua kamati zake ndogo ndogo, lakini pia na kutoa zawadi kama kamati pia. Karibu baba.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla tujaanza shule yetu, ningeomba mzee atuombee dua. Mzee, karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma idina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairi fima ataita fa innaka takdi wa la yukda alaika wa innahu la yadhillu man walaita wa la yaizu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wastaghfiruka wa atubu ilaika birahmatika ya arhamar rahimina. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, inshallah. Baada ya dua hiyo, naomba niwakaribishe wazazi wa binti wanaotoka roof of our country kule Kilimanjaro. Karibuni sana Iringa. Baada ya hapo, naomba niwashukuru wote ambao mmefika katika shughuli yetu hii. Mwenyezi Mungu atawalipa. Mimi ambaye nipo hapa ni mwenyekiti, naitwa Bwana Abubakari Ali, ninaye katibu wangu, karibu ajitambulishe.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Mariam, mimi ni katibu. Karibuni sana wajumbe, tunashukuru kwa kutuunga mkono.
Taja jina lako. Kuna kamati ya chakula ambayo inaongozwa Mama Njiwani. Punga mikono. Kamati ya vinywaji inaongozwa na Mama Haida. Kamati ya ulinzi inaongozwa na Bwana Rukula. Na kamati ya usafiri inaongozwa na mimi mwenyewe. Kwa kweli mimi nawashukuru sana, karibuni sana wageni wote. Kuna vinywaji, kuna mziki. Karibuni sana. Kamati vile vile imetoa zawadi kwa bwana harusi. Naomba upokee. Asante sana, nawashukuru.
Asante sana, naomba tuweze kurudisha kamati yangu, lakini pia marusi wangu tuweze kuja kupumzika. Zile picha zimetoka vizuri, tumepata nzuri. Asante sana pia. Naomba tuweze kurudisha kamati yangu. Asante.
Moja kwa moja namuomba floor manager popote alipo hapa mbele, na huyu ndiye ambaye atatuandikia vikundi vyetu vya zawadi zote ambazo tutakwenda kutoa. Nimewaahidi kabla ya saa 6 natamani tuwe tunaondoka humu ndani, na ni kweli itawezekana, lakini kila mmoja atacheza na utaweza kuenjoy na utapata chakula. Nataka tumalize shughuli hii leo leo tarehe 18. Naomba floor manager popote ulipo nikuombe uje kwa ajili ya watu kutambua kuandika zawadi. Floor manager popote ulipo, njoo.
Vikasa Entertainment, let's get the party started.
Asante. Huyu ndio floor manager wetu wa usiku wa leo. Ninaomba tafadhali ataandika vikundi vya zawadi. Naomba viwe vikundi, isiwe mtu mmoja mmoja tafadhali. Naomba iwe kikundi. Ndugu wageni waalikwa, tunathamini sana mchango wenu na tunathamini sana zawadi zenu. Lakini nitaomba tuandike vikundi tu, alafu baada ya hapo wale wageni wote waalikwa tutaweza kutoa zawadi. Asante sana pia. Kwa dakika hizi chache DJ, wakati tunaandaa mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya utambulisho, cheza kidogo. Watu wanaweza kawa wanaogopa kucheza kwa sababu shika kwanza. Shika, shika. Inawezekana watu wakawa wanaogopa kucheza kwa sababu hawajajua amekaa na nani. Huyu nilikaa naye kumbe ni nani? Sasa moja kwa moja pia naomba niwalete familia ya upande wa kiumeni, waniletee yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya utambulisho usiku wa leo. DJ, naomba niletee yule ambaye ameandaliwa kwa usiku wa leo kwa ajili ya utambulisho, au kama ni bwana harusi, sawa. Sawa. Lete.
Original Mr. Flavor. Bena baby, see as you fine, oh. Bena baby, see as you fresh, yo.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Mtanivumilia kwa sauti yangu kidogo haiko sawa. Lakini kwanza nianze kwa kumtambulisha First Lady. Mke wangu anaitwa Munira Protas Kimario. Huyo ndiye mke wangu. Napenda pia kuwatambulisha wazazi wangu Zahoro Yusufu Mgidange, yuko hapa katika meza ya mbele kabisa. Lakini pia mama yangu Zuhura Salehe Kapufi. Wow. Nimezoea mic kidogo ya studio, hauwaoni watu, lakini hapa nawaona, inakuwa inanipa shida kidogo, lakini mtanivumilia. Mama yangu pia mwingine kutoka Moshi. Mama, naomba usimame. Nashukuru sana, lakini nitataja wengine kwa ujumla tu kwa ajili ya kuokoa muda. Dada zangu Shafina, Umfati, naomba wasimame. Hao ni wadogo zangu, msidhani kwamba miili yao ikawafanya kwamba wakubwa. Nina kaka yangu amekuja hapa, amekuja kunisalimia moja kwa moja, nilikuwa sijaona naye toka mchana. Shabiri Zahoro Mgidange. Kama yupo tafadhali apunge mkono. Lakini pia babangu mkubwa Mzee Isa Yusufu Mgidange, popote pale alipo. Ameambatana pia na mama yangu mkubwa pia pembeni yake. Naomba asimame. Nina dada zangu pia wengine ambao wako hapa na wamejaa tele. Lakini ninaomba kwa ujumla wenu, siwezi kuwatambulisha moja moja. Ninaomba tumpige vigelegele na mnyanyue mikono yenu.
Shangazi zangu ambao pia wamefika katika shughuli hii, kwa ujumla wenu tafadhali naomba msimame kwa ajili ya kusalimia watu katika shughuli hii. Sawa, nilisahau kujitambulisha na mimi. Mimi naitwa Dajari Zahoro Mgidange. Bwana harusi.
Alikuwa anafikiria kazi nyepesi. Sisi wote ni watangazaji, lakini unapotangaza unakuwa humuoni yule ambaye unamtangazia. Sasa leo mbele hapa sauti mara imekauka. Makofi na vigelegele kwa bwana harusi wetu siku ya leo. Sasa wote amewatambulisha, lakini hata mimi kanisahau kunitambulisha. Nitajitambulisha baadaye. Hapo mezani kuna kadi kama hii, ukisoma utaweza kunijua. Lakini kuna familia moja tu amesahau kuitambulisha, ngoja niwape aweze kuitambulisha.
Oh, kuna familia moja kubwa sana ambayo sijaitambulisha hapa, ni wafanyakazi wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi awali kutoka Nuru FM. Tafadhali kama mpo karibu, naombeni msogee hapa mbele.
Watu kutoka Nuru, twende. Nuru, Nuru, Nuru. Twende. Cheza. We.
Shukrani sana. Inapokutana familia kama hii, ni watangazaji watupu na ni waandishi wa habari. Hawa wote ni waandishi wa habari kuanzia MC mpaka huku pia. Nimefanya kazi Nuru FM na hawa ndio walikuwa ndugu zangu, ndio ambao wameniinua mpaka hivi sasa. Katika sherehe hii inaonekana kama ni mtu wa kipekee. Lakini wa kwanza ndio kama ambavyo wamejitambulisha, MC Isaac Court kutoka pia familia Nuru FM. Anaitwa Godfrey Mengele. Dadangu mmoja alikuwa anataka kumuona, lakini sasa nafikiri nafasi yake sasa kumuona, alikuwa anamsikia tu peke yake. Anaitwa Godfrey Mengele. Huyo hapa mwenye kitambi kikubwa kidogo. Akifuatiwa huyu pia ni MC, anaitwa Dennis Nyali, kwa ambao hamfahamu. Alikuwa mkimsikia tu peke yake, anaitwa Dennis Nyali. Baada ya kuoa tu akaanza kunenepa. Hapa pia kuna dada yangu anaitwa Adelfina Kutika ambaye pia ni mwandishi mwenzangu, mtangazaji mwenzangu. Yeah, lakini pia kuna mdogo wangu mwandishi anaitwa Fabiola Bosco. Kwa hilo naomba nihitimishe hapo.
Makofi na vigelegele kwa familia ya Nuru FM Radio. Hakika naomba tukae vizuri uweze kupata picha nzuri ambayo itakaa kama ukumbukumbu kwa bwana harusi wetu wa usiku wa leo. Nami niko tayari. Kama uko tayari mniambie, uko tayari? Sawa. DJ, naomba uweze kuturushia familia. Asanteni kwa kuja. Tunashukuru sana kwa kuja.
Mameli Mingeli.
Twende. Asante. Lakini bwana harusi ameweza kutambulisha watu wote, na mimi niseme kama kuna mtu kamsahau, kwa niaba yake naomba nimuombe msamaha. Huwezi ukaona watu wote, lakini anatambua sana michango na hali ambayo mmekuwa nayo wageni waalikwa wetu wa siku ya leo. Kwa nafasi hiyo naomba niseme kwamba tumpokee bwana harusi wetu, na ametambulisha kila mtu kwa nafasi yake. Lakini wote ambao wameweza kutambulishwa, ametambulisha dada zake hapa. Tupo dada? Madada mpo? Madada mpo? Lakini ametambulisha mama na baba. Hawa wote wanatoka hapa hapa mkoani kwetu Iringa. Lakini kikubwa marafiki zake ambao wametoka mbali zaidi kuweza kuja kumsapoti Dajari katika usiku wake huu, usiku wa kihistoria, usiku wa adhimu kabisa. DJ, naomba niletee wote aliowatambulisha kwa makundi waje waweze kucheza naye kwa dakika 2, na baada ya hapo yule ambaye ameandaliwa kuweza kufanya utambulisho, kama ni bibi harusi wangu mtarajiwa katika upande wa kikeni, nitakuomba ufike. Wote ambao wameweza kuwataja, twende. Wae tupo. Twende. Njoo, njoo ucheze na bwana harusi. Njoo. Njoo ucheze na bwana harusi. Njoo. Njoo.
Moto tunauwasha azimiki, wanasema moto jamani, moto moto, watoto wa Tandale, wa Kinondoni, wanangu wa Mbagala, sasa timua vumbi, oga vumbi, wauni vumbi, mimi sijaona vumbi, watimulie vumbi.
Bado warudishe. Aha. Aha. Tena. Asante. Basi kama ilivyo shilingi na pande mbili, basi tunatamani kuweza kujua ndugu zetu upande wa kikeni ambao wao pia waweze kututambulisha. Ni wageni zetu, ni ndugu zetu na wametoka mbali sana kwa ajili ya kuweza kuja kushuhudia shughuli hii usiku huu mzuri kwa watoto wao. Naomba bibi wangu mtarajiwa uweze kuja. DJ mlete. Asante. Karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nafasi ya kipekee napenda kwanza kumtambulisha aliyeko upande wangu wa kulia, mume wangu, mpenzi wa roho yangu.
Mwana mkunaji limemkuta mbele, michezo Selina kuchezeana nywele.
Ngoja kwanza. Huu utambulisho urudiwe. Kuna watu wakitambulisha wake zao wanasemaga huyu mwenzangu. Sasa sema mwenzangu unaimba naye kwaya au? Ngoja kwanza, hapa hapa tunafundishana. Utambulisho huu mzuri jamani. Ngoja turudie tena jamani.
Kwa nafasi ya kipekee napenda kumtambulisha aliyeko upande wangu wa kulia, mume wangu kipenzi, mpenzi wa roho yangu, Dajari Zahoro Mgidange.
Makofi na vigelegele kwa bibi harusi wetu siku ya leo.
Mwana mkunaji limemkuta mbele, michezo Selina kuchezeana nywele.
Huo ndio utambulisho bwana. Unamtambulisha mwenzako na wewe mwenzangu huyu. Mwenzako kivipi? Mnacheza vikoba au upato? Aje. Karibu kwa ajili ya kuendelea kutambulisha.
Kwa nafasi nyingine pia napenda kuwatambulisha wazazi wangu. Kwanza kabisa baba yangu Mr. Protas Rogasian Kimario, popote alipo asimame wasalimie wageni.
Makofi na vigelegele kwa baba.
Napenda kumtambulisha mama yangu Olympia Protas Kimario, popote alipo asimame wasalimie wageni.
Makofi na vigelegele.
Napenda kuwatambulisha baba zangu wadogo Mr. John Kimario na Mr. Fulgence Kimario. Napenda kumtambulisha kaka yangu mpendwa Mr. Rogasian Kimario. Napenda pia kumtambulisha dada yangu aliyeambatana na mume wake Mr. and Mrs. Swai, popote walipo wasalimie wageni. Napenda kumtambulisha shangazi yangu, Shangazi Bertha Matthew, asimame asalimie wageni. Napenda kumtambulisha mama yangu mdogo, Mama Happiness, asimame asalimie wageni.
Asante kwa utambulisho mzuri kabisa ambao umeweza kufanya bibi harusi wetu usiku wa leo. Hakika anastahili makofi na vigelegele kwa sababu kusimama hapa si mchezo. Nataka ukumbi mzima muweze kupiga makofi na vigelegele kwa bibi harusi wetu mtarajiwa. Asante. Lakini tunatambua kwamba ndugu zetu wametoka Kilimanjaro mpaka hapa. Na sisi Wahehe ni wakarimu sana. Naomba niseme wale wote ambao bibi harusi ameweza kuwatambulisha, naomba hapa tuje tucheze naye na tumpongeze kwa hatua kubwa ambayo ameweza kufika. Kuna watu wanatamani kuolewa mwaka wa 8 hawajaolewa, hata barua tu hawajapelekewa. Sasa yeye ni nani mpaka yupo hapa na wazazi mpo? Naomba tuweze kunyanyuka wote kwa pamoja kuweza kuja kumpongeza binti yetu kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifanya na kurejesha heshima nyumbani. Hakika hii ni neema na faraja kwako. DJ, pepea ya nyumbani hiyo.
Kapayale wai.
Familia ya upande wa kiume,
Ombiakwe, ombiako, jingiyelanye.
familia ya upande wa kiume pia tucheze. Si wote ni ndugu, watoto wetu wametuunganisha. Yes.
Yaenda mboko mumbiako, cha chaorombo, sialanye. Ombiako, ombiako, sejinglanye. Kapamroro, hai kapapa, hai kamjomba, hai kamongo. Ombiako, ombiako, hai kambe, ombiako, ombiamle, hai kambe, ombiako, ombiamle, ombiako, ombiako.
Yes, tumeuona mkono wa Bwana siku ya leo. Hakika ni siku adhimu.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Yes, cheza. Jiachie.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Njoo ucheze na maharusi eh.
Ukisema umetenda. Uliwavusha
Cheza.
watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana.
Vigelegele wakina mama.
Moja kwa moja naomba nimlete yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya zoezi la champagne usiku wa leo. DJ, niletee yule ambaye anakuja kufungua champagne. Karibu.
Oh, body, see what she carry. No more any money. Make her body gone on.
Karibu.
Give it to me sharply. Rose for me, oh. Baila, mommy. I could do this all night long. Don't babe, carry me they go, babe. Carry over, go, babe. Change it in the end of you. Don't babe, carry me they go.
Shika. Jamani, yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kufungua champagne, lakini pia naambiwa nyuma pale pana cocktail. Pana cocktail kwa wale wanaotumia, wanaweza kwenda pale wakaweza kupata utaratibu wa kutumia cocktail usiku wa leo. Tuko kwenye sherehe, amini inabidi unywe, ufurahi na ucheze muziki, na mwishoni tumalize na chakula. Yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuweza kuja kufungua champagne na kuomba ushike kiguna njia. DJ, niletee. Njoo floor manager. Njoo fungua champagne. Floor manager, njoo fungua champagne. Floor manager, njoo fungua champagne. Floor manager. Floor manager. Floor manager. Dennis Nyali kutoka Roof, njoo fungua champagne. John Nyali. John Nyali. John Nyali. John. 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 Yes. Yes. Makofi na vigelegele. Shika, shika, shika DJ wangu. Kwa wale ambao mnaweza mkawa mna hofu, champagne yetu ni ya matunda. Kwa hiyo haina kilevi cha aina yoyote tafadhali. Kwa hiyo uwe huru kunywa na kuweza kushare na maharusi wetu siku leo. Champagne yetu ni ya matunda na haina kilevi chochote. Kwa hiyo uwe huru kunywa na kushare na maharusi wetu siku leo. DJ sema naye.
I want tell you a story, story, story. Ah, drama boy. Okulole. I want tell you a story, story, story. My girlfriend, I swear nobody holy, holy, holy.
Hiyo baki nenda nayo.
I've been messing around women and money, money, money. Only your love can control me, control me, control me.
Moja kwa moja naomba ukumbi mzima tuweze kusimama, tuweze kufanya ishara ya kutoast usiku leo. Na hii ikiwa pamoja na maharusi wangu, tuweze kusimama na tuweze kushuka hapa. Tuweze kushuka hapa, tuweze kusimama kushuka hapa. Lakini naomba ukumbi mzima tuweze kusimama. Na hapo mezani kwako kuna kinywaji. Chukua kinywaji chako kimoja. Nataka twende tukatengeneze mambo, tukaweke mambo yakae sawa. Hakika hii ni siku adhimu na ni siku nzuri kwetu, lakini ni siku nzuri kwa familia ya Mgidange ambayo imeongeza mtoto mwingine ndani ya familia, na mtoto huyu ni mtoto wa kike. Naomba ukumbi mzima tuweze kusimama. Ukumbi mzima tuweze kusimama tafadhali. Naomba ukumbi mzima tuweze kusimama. Yes. Ukumbi mzima ngali tumesimama. Kila mmoja ameshika kinywaji chake hapo alipo. Kila mmoja ameshika kinywaji chake hapo alipo. Mimi nitakuwa nasema maneno na wewe utafuatisha kwa kusema cheers. Sawa jamani? Tumeelewana? Tumeelewana? Tunajaribu. Tunajaribu. Sawa jamani? Tunajaribu kwa namna hii. Usitosti kwanza. Mimi nasema maneno na wewe utaweza kuyafuatisha. Tunawabarikia maharusi wetu usiku wa leo waweze kupata watoto wa kike na wa kiume. Sema cheers. Tunawabarikia maharusi wetu usiku wa leo waweze kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atoke kwenye tumbo la mama huyu. Sema cheers. Tunawabarikia viongozi wa nchi wakubwa wa nchi hii waweze kutoka kwenye familia hii. Sema cheers. Hakika na wewe mwenyewe hapo ulipogonga na jirani yako, alafu tutapanga mstari kuja kutosti na maharusi wetu usiku wa leo. DJ sema nao. Yes. Gonga na jirani yako. Gonga na jirani yako.
Wala mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, bahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani, kusomea udaktari.
Gonga na jirani yako. Shika DJ wangu. Shika DJ wangu. Sasa utaratibu utakuwa namna hii. Upande wa kiumeni tutakwenda kuwachukua, upande wa kikeni tutakuja kugonga cheers kuwatakia heri na baraka ya siku hii ya leo. Lakini kwa haya yote ambayo tumeyasema yaweze kuwa yametimia. Maandiko yanasema, vitabu vya dini vinasema, wewe ukikiri kwa kusema kwa kinywa chako, hakika itakuwa vile ambavyo unataka. Na sisi ukumbi mzima tumeweza kutamka na kusema tunataka viongozi wakubwa wa nchi hii waweze kutoka katika familia hii, na wote tumekubali na kusema amen. Makofi na vigelegele kwa maharusi wetu siku ya leo. DJ, naomba unichukulie maharusi wangu, unichukulie familia, twende tukatoe. Twende. Tuwakaribisha wageni wetu. Twende. Twende familia Mgidange. Twende. Yes. Ehe. Yes. Eh eh. Ah ah. Yes. Tuwachukue wageni wetu. Tuwachukue wageni wetu. Eh eh. Unatosti nao na unakuja mbele moja kwa moja. Unakuja mbele moja kwa moja na maharusi wetu. Twende mama. Ah ah. Yes. Eh. Eh. Gonga na maharusi wetu siku ya leo. Ah ah.
Bata zama za kale shanyika. Acheni tu nienjoy huko zamani shaumizwa. Acheni tu nile bata zama za kale shanyika. Acheni tu nienjoy huko zamani shaumizwa. Maisha mafupi baby, ukikunja kunja sura utazeeka. Usikunje kunje sura utazeeka. Usibane bane sana utazikwa nayo. Enjoy. Eti baby wangu wanivuruge ubongo, hata kazini kwangu wanichanganye kichwa. Sio kweli. Wewe pia.
Ese hombre está salado, está de mala, está salado. Lo botaron del trabajo, no consigue trabajo. Se le quemó la casa.
Asante. Shike kisu kwa pamoja kwa kuweza kuikata keki hii, na hii ikiwa ni ishara ya upendo, uvumilivu. Tunanyanyua juu kwa pamoja, huku wote tukisema tunawatakia heri na mafanikio tele katika maisha haya ambayo mmekwenda kuanza kuyaanza leo rasmi. Basi tutakata keki yetu kwa pamoja.
Elle a un mari qui l'aime, il a une femme qui l'aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi? Elle a un mari qui l'aime, il a une femme qui l'aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi? On me dit que t'as déjà doté la petite love. Deux, trois commerces, deux, trois femmes et surtout Kinshasa. On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé. On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé. On te dit il faut m'emballer que t'es jamais là. Que tu passes ta vie au calme et calé sur Insta. On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé. Maman dit, maman dit, maman dit d'arrêter. Mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe. Elle a un mari qui l'aime, il a une femme qui l'aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi? Elle a un mari qui l'aime, il a une femme qui l'aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi?
Si moi, tout le monde est connaissant. Et dans les parents, t'as assez de dérange. Aux hommes, ces enfants tous les temps. On ne saurait jamais.
Asante. Basi tutachukua kipande hicho cha keki na yule aliyekuwa wa kwanza kuanza kumchokoza chokoza mwenzake na akaanza kumlisha. Kwa hiyo karibuni kwa zoezi la keki. Mimi sikuwepo, sijui nani. Karibuni kwa zoezi la keki. DJ sema nao. Tutajua hapa hapa nani alianza. Haya. Makofi na vigelegele kwake.
Anybody will won't fight you. When they come, they already know. I'll be right beside you, like the wall of Jericho. They don't know, they don't know, they don't know what's going on. When I get so, when I get so, when I get so, my baby boo. I'll be a soldier for you. I'm getting better in kung fu. You should know I got it, and you don't need to got me too. I'll be right beside you in anything that you do.
Asante. Asante sana. Shika DJ wangu. Naamini humu ndani kuna mabinti ambao hawajaolewa na wanatamani kuweza kuolewa. Nataka leo nikwambie, ukilishwa keki na bibi harusi
Mwakani majira kama haya mimi nitasimama hapa na kusherehesha harusi yako. Makofi kwangu tafadhali.
Anywhere that you go to.
Lakini kuna wanaume mpo? Mko wapi? Mbona siwaoni? Kuna wale ambao wanatamani majira kama haya wafate hatua ya Dajari. Yawezekana wawe wameoa, lakini hali inakuwa tete. Kwa nafasi inatoa nafasi mbili za upendeleo kwa kijana mmoja wa kiume na wa kike. Na baada ya hapo, naomba floor manager utakuja kuchukua keki hii kwa ajili ya ukumbi mzima tuweze kuipata na kula. Asante. Floor manager, popote ulipo, nakuomba.
Running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you. Anywhere that you go to, running.
Asante. Hii zoezi imeonekana ni gumu, inaonekana watu wanaogopa. Sio kwamba njoo bwana, njoo. Namna hii bwana. Watu dunia inataka watu wajasiri kama wewe. Bomba. Yes. Bomba. Bomba. Wewe. Ngoja kwanza. Dada alichukua kipande kimoja umlishe bwana. Bwana amesema mwakani majira kama haya naye atakuwa bwana harusi. Makofi na vigelegele kwake.
Tupendane tuwe kazi ya makumbusho, karne zijazo watusome. Mi wake wafichaye wangu wa ndoto, kimasomaso wasitone.
Asante sana.
Kifumania poa tu, poa tu. Semeni dawa ndafia poa tu, poa tu. Minang'ang'ania poa tu, poa tu. Nishajifia poa tu, poa tu. Chuma kwa chuma na mwaga jiko, zenu napewa weka tupiko, nikimwona napata kikoko. Hey, natamani katongoze mara ya pili hapo anitibie nipata akili hapo
Kwa dakika hizi kadhaa bwana, iko sawa eh? Tunaelekea kwenye zoezi la zawadi. Lakini kabla hatujamaliza kwenda kwenye zoezi la zawadi, kuna usajili unataka ufanyike hapa mkubwa kabisa leo. Na usajili huu nataka niwaambie. Usajili huu nataka niwaambie namna ambavyo ilivyo. Bwana harusi ana timu yake huwa anashabikia. Bwana harusi ana timu yake huwa anaishabikia. Na huwa analia kweli pindi ambapo mambo yake hayaendi. Lakini bibi harusi yeye yuko neutral. Hana timu yoyote. Na leo hii anasema kama ikiwezekana yule ambaye atakuwa gwiji ataweza kumsajili mwenzake. Sijui tumeelewana hapo? Sijui tumeelewana hapo? Yanga tupo. Yanga tupo. Simba tupo. Sasa ni hivi. Bwana harusi ni Yanga kindakindaki. Lakini bibi harusi wetu ni Simba Sports Club. Mabingwa mara 4 wa nchi. Na sasa tunapitisha bakuli. Yanga sijaona. Yanga sijaona. Yanga sijaona. Yanga sijaona. Bibi harusi wangu nakuomba ushuke hapa usiku leo. DJ.
Wanangu wa Simba Sports.
Tafadhali nikisha kusoma kiguna njia na DJ atapiga wimbo moja kwa moja. Wa kwanza wanakuwa wazazi, nazungumzia wazazi wa upande wa kiumeni na baadaye wazazi upande wa kikeni, na ndipo ambapo wataweza kusema lile neno ambalo walikuwa wanasema watalisema. Kwa hiyo wakati wa zawadi mtakuwa mna lile neno ambalo mnaweza kulisema. Nazungumza wazazi wa pande zote mbili, wazazi wa upande wa kiumeni na wazazi upande wa kikeni. Baada hapo atafuata Mama Kinyaga, Mama Grace Kiteve, Mama Sakina, akina mama jikoni, Mama Sham na Mama Sham atafuata naye, lakini Mwalimu Luoga na Mama Festo, Luaga na Mama Festo watafata. Kama zawadi yako iko mbali, tafadhali naomba uifate. Nasoma ili ujue utakuwa nafasi gani kuweza kuja kutoa zawadi hii. Sawa jamani? Ndio maana nasoma haya majina. Kwa baada ya hapo nitafika mpaka 10, nitaanza kuwataja mmoja mmoja kuweza kuja. Mzee Kiteve, una neno? Haya. Ngoja ende pale. Mama Rose. Asante. Shika DJ wangu. Na baada ya hapo wazazi, baba na mama nazungumza, mkishatoa zawadi kwa maharusi wetu mtakaa hapa. Kuna watu ambao wataweza kuwapa zawadi pia. Naomba nianze zoezi la zawadi kama ifuatavyo, na litakuwa ni zoezi fupi la takriban dakika 30 tu tutakuwa tumemaliza kutoa zawadi kwa makundi yote ambayo yanatakiwa. Naomba DJ niletee wazazi upande wa kiumeni wanakwenda kutoa zawadi kwa maharusi wetu siku ya leo. Karibuni.
Najuta jina langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate kulia? Nachoka kabisa.
Ambayo haikuweza kuchukulika kule nyumbani. Kuna kiwanja robo eka ambacho tutawakabidhi hawa vijana ili waweze kuonyesha juhudi katika hiyo nusu eka. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho watatakiwa kujenga nyumba. Kwa hiyo tumefikiria wafanye hivyo ili wawe na kitu ambacho kitawafanya kushughulika na hicho kiwanja, wawe macho kwa ajili ya kufikiria kwamba wana kitu ambacho wanaweza kikawasaidia baadaye. Kwa hayo machache na sema asante.
Asante sana. Asante sana baba. Asante sana pia. Yes. Asante. Basi naomba hivyo hivyo upande wa kikeni, karibuni kwa ajili ya zawadi kwa maharusi wetu siku ya leo. Asante DJ. Asante. Karibuni sana kwa ajili ya neno na sasa. Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana MC. Kwa vizuri.
Asante sana MC. Kama mnavyotuona mbele ni wazazi upande wa kike, tumemzawadia binti yetu. Sisi kwa mnavyokuona sisi tumetoka Kilimanjaro, ni mbali sana. Mimi nafikiri ingelikuwa karibu karibu tungekuwa wengi zaidi, ila kutokana na umbali wa safari tumekuja wachache kwa ajili ya kuwakilisha. Tumemkabidhi binti yetu pamoja na bwana wake zawadi ambayo hatuwezi kuitaja, lakini iko kwenye bahasha. Kutokana na hali halisi ya ulinzi hatuwezi kutaja kwa sababu tunajua ni fedha. Hizo ni fedha, kwa hiyo hatuwezi kuzitaja kutokana na ulinzi, lakini tumemkabidhi. Tunamuombea mambo mema, tunamuombea baraka binti yetu na bwana aende wakafanye mambo mazuri ambayo sisi kama wazazi tutaendelea kufurahi. Tunapenda upendo wao uwe unganiko kati ya pande zote mbili. Kwa hiyo na mambo mengine makubwa yatakuja mbele, lakini kwa sasa kwa uchache ndio hayo. Asante sana MC.
Asante sana pia, tunashukuru sana pia kwa kwenda. Tunashukuru sana na tunaruhusu muweze kwenda mbele.
Mandeli Mingedi.
Asante. Asante. Bwana Dajari una bahati kweli kweli. Manake mzee pale katoa kiwanja, wako wametoa pesa mzigo. Lakini mimi mwenyewe msi nataka nikupe zawadi. Na zawadi yangu ni kama ifuatavyo. Kile kiwanja mzee alichokupa kipindi unaanza kujenga, nitakupa mifuko ya simenti 20 mitupu. Sijui umenielewa? Kile kiwanja akati mzee amekupa, utakapoanza kujenga nitakupa mifuko 20 ya simenti mitupu. Itakusaidia kubeba beba vitu pale ambapo unabebea kokoto. Asante sana, na hiyo ndio zawadi ya MC. Nitampa ndugu yangu mifuko 20 mitupu kabisa ambayo haina kitu, aweze kumsaidia kujenga kile kiwanja ambacho amepewa. Moja kwa moja tuendelea kwenye zoezi la zawadi, na sasa naomba niwataje 10 wawe barabarani. Mama Kinyaga. Mama Kinyaga anamtunza mama, mama yuko hapa, atakuja tu moja kwa moja kuweza kumtunza. Mama Grace Kiteve anamtunza mama. Mama Sakina, akina mama jikoni, Mama Sham na Mama Kadada wanamtunza mama pia. Ajala Ngole na Mama Labia, tunaishia hapo. Hao niliowataja naomba washike kiguna njia. DJ sema nao. Sema nao. Kwa wale ambao mnamtunza mama, mama yuko hapa. Kwa wale ambao mnaleta kwa maharusi wangu siku leo, unaleta hapa moja kwa moja. Kiguna njia, sema nao. Twende DJ wangu. Twende, twende. Twende niliowataja wote. Mama Kinyaga, Mama Kiteve, Mama Sakina, wakina mama jikoni, Mama Sham na Mama Kadada. Hao ndio niliowataja. Chap. Twende. Aja Langole. Aja Langole. Wote niliowataja naomba kiguna njia. Wakina mama jikoni tayari. Asante DJ wangu. Haya. Mwalimu Luanga na Mama Festo wanamtunza mama. Mama Msumange naye anamtunza wazazi, anawatunza wote wawili. Nazungumza na maharusi wetu siku leo pamoja na mama na baba. Mama Husna.
Anawatunza mama na bwana harusi. Shule ya msingi Kitwiru, kwa umuhimu wenu nitawaweka pembeni, nitawaita baadaye. Naomba twende hapo niliowataja kuanzia sasa. Naanza Mwalimu Luanga na Mama Festo, Mama Semanga anamtunza mama, Mama Husna anamtunza mama na bibi harusi.
Naomba Kiguna njia niliyowataja, DJ wangu niletee.
Twende, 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 twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Yes. Naomba turudi, turudi, turudi. Warudishe, warudishe. Warudishe, warudishe. Warudishe waje wengine. Warudishe, warudishe. Shika DJ. Asante.
Jina la Yesu ni dawa, mataifa munisikie. Jina la Yesu ni furaha, tumepewa watu wote. Jina la Yesu ni amani, wanadamu musikie hilo. Jina la Yesu ni dawa ya kuponya magonjwa yote. Jina la Yesu ni dawa, tumepewa wanadamu. Ikitaja jina hilo, viziwi wanasikia. Ikitaja jina hilo, shetani anatetemeka. Ikitaja jina hilo,
Ametuahidi kwamba atatubariki. Basi tujue kwamba tuna sababu zote za kusubiri baraka zetu kutoka kwa Bwana. Haleluya! Hiyo ni kweli ndugu yangu, wala usivunjike moyo, usikate tamaa.
Asante. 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 Basi tukiwa tuna hali ya utulivu, naomba niwarudishe wazee wangu pale, na tunasema asante sana, tunashukuru sana. Lakini moja kwa moja tunakuwa tunaelekea kwenye hatua ya mwisho. Mtaenda kuwachukua familia ya bibi harusi na baada ya hapo tutaelekea moja kwa moja. Tafadhali naomba usinyanyuke kama haujanyanyuliwa. Kamati, naomba mtu asinyanyuke kama hajanyanyuliwa. Tutulie kwa dakika kadhaa, zile taratibu nyingine ziendelee. Karibu maharusi wangu kwa ajili ya chakula cha usiku leo, na baada ya hapo tuweze kwenda. Karibu. Uwezo.